Tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo nitakuwa na breakdown ya trailer yetu hii ya TV show inayoitwa The Last Airbender ambayo itatoka mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu 2024 kupitia Netflix. Na kwa wale washikaji ambao kucheki TV show ya The Last Airbender ambayo ilikuwa ni animation ambayo ilitoka mnamo mwaka 2005, kiuhalisia hakuna kitu kipya sana ambacho kimeonekana katika hii trailer yetu. Na vile vile pia kama ushawahi kucheck live action ya hii movie ya Avatar The Last Airbender ambayo itoka mnamo mwaka 2010, nadhani utakuwa unapata picha kubwa sana kuhusu ulimwengu mzima wa Avatar The Last Airbender. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, hii trailer yetu ilitupa hint gani hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na kwa washikaji sasa ambao hawajui vizuri ulimwengu TV show ya Avatar The Last Airbender ni ulimwengu fulani hivi ambaye historia yake au ulimwengu wake umebezi katika falsafa ya watu wa zamani wa nchi za Asia au watu wa zamani wa Mashariki ya Kati. Na hii falsafa ilikuwa inaamini kitu kimoja, kuwa ulimwengu wetu umetengenezwa na elementi kuu nne. Yaani elementi ya kwanza ikiwa ni hewa aka air, elementi ya pili ikiwa ni maji aka water, elementi ya tatu ikiwa ni moto aka fire, na elementi ya nne ilikuwa ni ardhi aka earth. Na inamaanisha kwamba sasa ulimwengu mzima ulikuwa umegawanyika katika mataifa makuu manne pamoja na makabila yake. Yani kulikuwa kuna taifa hili ambalo uwezo wake ulikuwa na uwezo wa kucontrol hewa, na vile vile kulikuwa kuna taifa hili ambalo uwezo wake ulikuwa na uwezo wa kucontrol moto, na vile vile kulikuwa kuna taifa hili ambalo uwezo wake ulikuwa na uwezo wa kucontrol maji, na vile vile kulikuwa kuna taifa hili ambalo uwezo wake ulikuwa na uwezo wa kucontrol ardhi. Na kwa lugha mashenzini sasa, au wenye uwezo wa kucontrol hewa tulikuwa tunawaita airbender, na vile vile wenye uwezo wa kucontrol maji tulikuwa tunawaita waterbender, na vile vile wale wenye uwezo wa kucontrol moto tulikuwa tunawaita firebender, na vile vile wenye uwezo wa kucontrol ardhi tulikuwa tunawaita earthbender. Ila sasa sio raia wote ambao walikuwa na uwezo wa kufanya hivi vitu. Yani katika kila nchi kulikuwa kuna watu wachache kabisa ambao walikuwa na uwezo wa kufanya hivi vitu. Yani kama unavyoona sasa, Brazil wana uwezo wa kucheza mpira, ile sio wa Brazil wote wana ile talenti ya kucheza mpira. Na kwa bahati mbaya sasa, mara nyingi ya mataifa yalikuwa katika vita, na ili kuondoa vita ilikuwa lazima atokee mtu mmoja au kiumbe mmoja anaitwa Avatar. Na huyu Avatar sasa alikuwa na uwezo wa kucontrol elementi zote nne hizi katika ulimwengu wa Avatar The Last Airbender. Na kwa bahati nzuri zaidi sasa, kila Avatar anapokufa ule mzimu wake unaendelea kuishi, na falsafa katika lugha ya mashenzini tunaita incarnation. Ila sasa kwa bahati mbaya, miaka 100 iliyopita Avatar alipotea katika uso wa dunia, na hii kitu sasa ilisababisha ile taifa la Fire Nation kushambulia mataifa mengine, na ilitokea vita kubwa sana kati ya Fire Nation na mataifa mengine. Na legend zilikuwa zinasema kwamba huyu Avatar wa mwisho alikuwa ametoka katika taifa hili au watu ambao walikuwa na uwezo wa kufanya airbending. Ndio maana sasa hii movie yetu au TV show yetu ikaitwa Avatar The Last Airbender, kwa sababu yani sasa baada ya Avatar kupotea, hawa Fire Nation waliingia katika maeneo ambapo kabila hili la watu wa airbending walikuwa wakiishi na kuwaua watu wote. Kwa hiyo inamaanisha sasa huyu Aang alikuwa ni airbending wa mwisho kabisa ndani ya uso wa dunia. Na kwa washikaji sasa ambao washawahi kucheki ile movie ya Avatar The Last Airbender ambayo ilitoka mnamo mwaka 2010, na vile vile TV show hii ya Avatar The Last Airbender ambayo ilitoka mnamo mwaka 2005, tunafahamu kwamba historia nzima ya hii movie au TV show imebezi katika hatua tatu. Yani alikuwepo Aang ambaye ndo Avatar wetu huyu, vile vile alikuwepo mdada mmoja anaitwa Katara ambaye alikuwa ametoka katika kabila hili ambao ana uwezo wa kubendi water, na vile vile alikuwa na uwezo wa kufanya water bending, na vile vile pia alikuwepo kaka yake huyu anaitwa Sokka ambaye pia alikuwa ametoka katika kabila hili la wanaofanya water bending, ila kwa bahati mbaya alikuwa hana uwezo wa kufanya water bending. Na mission yao kubwa sasa ilikuwa ni kumsaidia Aang kupata nguvu zake zote hizi nne za kukontrol hewa, maji, moto pamoja na ardhi, na baadaye kabisa waweze kuwadhibiti hawa watu au viumbe kutoka Fire Nation. Ila kuhusu stori nzima ya hii movie nitaelezea vizuri nikifanya review ya movie ya Avatar The Last Airbender ambayo ilitoka mnamo mwaka 2010. Ila kwa leo tu nitaelezea vitu fulani vichache ambavyo nimeviona katika trailer yetu ya TV show kutoka Netflix inayoitwa Avatar The Last Airbender.
Na sini ya kwanza kabisa tunaona meli, na hii meli ilikuwa inamilikiwa na Fire Nation, na ndani ya hii meli alikuwepo Prince wa Fire Nation anaitwa Zuko, na misheni yake kubwa kabisa ya Prince Zuko ilikuwa ni kumtafuta Avatar, na alikuwa anaamini kwamba Avatar alikuwa akiishi. Kumbuka ni kipindi ambacho dunia nzima ilikuwa inaamini Avatar alikuwa amepotea, na alikuwa amepotea kwa zaidi ya miaka 100. Na vile vile pia baadaye kabisa tuligundua kitu kimoja kuwa hii mission ya Zuko, ya Prince Zuko ya kumtafuta Avatar ilikuwa ni kama adhabu kutoka kwa baba yake huyu ambaye alikuwa akimchukulia poa sana Prince Zuko. Na baadaye pia tunamwona Appa, na Appa sasa katika ulimwengu wa Avatar The Last Airbender ni kama mnyama fulani hivi ambaye Avatar alikuwa akimtumia kupaa au akimtumia kama usafiri ndani ya ulimwengu wetu. Na kuna sini ambapo tunaona watu wa Fire Nation wakishambulia nchi fulani, na nchi inavyoonekana ni nchi fulani hivi ambayo ilikuwa ikimilikiwa na kabila la watu wa maji ambao kwa lugha ya mashenzini tulikuwa tunaita The Northern Water Tribe. Kwa wale washikaji sasa ambao washawahi kucheki ile movie ya Avatar The Last Airbender ambayo ilitoka mnamo mwaka 2010, ile sini ya mwisho kabisa ni sini ambayo imetake place katika The Northern Water Tribe. Na vile vile pia kuna sini hapa tunakutana na Sozin, na Sozin sasa katika ulimwengu wetu alikuwa ni kiongozi wa Fire Nation miaka mingi sana iliyopita. Na inavyoonekana hapa alikuwa akipigana na monkey mmoja hivi katika ulimwengu wa Avatar, alikuwa akiitwa Monkey Gyatso. Na Monkey Gyatso sasa alikuwa ni kama mkufunzi wa Avatar anaitwa Aang. Na vile vile inavyosemekana Monkey Gyatso alikuwa ni mmoja wa airbending wakali kabisa kuwahi kutokea katika ulimwengu movie ya Avatar. Na sini inayofuata sasa ni moja ya sini bora kabisa katika ulimwengu wa Avatar, yani ni sini ambayo Katara huyu kutoka Waterbending Tribe alipokuwa na kaka yake anaitwa Sokka, ndio kwa mara ya kwanza kabisa walikutana na Avatar aka Aang. Kumbuka sasa ni kipindi ambacho Avatar alipotea kwa miaka 100, na alipotea kipindi ambacho alikuwa na umri wa miaka 12, na miaka yote hiyo 100 alikuwa akiishi au alikuwa ameganda ndani ya barafu. Na kwa wale washikaji sasa ambao wanaojua vizuri ulimwengu wa MCU, tunafahamu kwamba Captain America K. Stephen Rogers naye pia alipotea ndani ya barafu takribani kwa miaka 70. Na siri inayofuata ndo tunakutana na Fire Lord Ozai, na ni kipindi ambacho Fire Lord Ozai alikuwa ni mkuu au kiongozi wa Fire Nation, na vile vile alikuwa ni baba wa Prince Zuko. Na baadaye ndo tunakutana na Princess Azula, na Princess Azula alikuwa ni mtoto wa Fire Lord Ozai, na vile vile alikuwa ni mdogo wake na Prince Zuko. Na katika movie yetu au TV show yetu, Princess Azula alikuwa na nguvu zaidi kuliko Prince Zuko. Na baadaye pia tunakutana na mbuni farasi hawa aka Ostrich Horse, ambao hawa sasa hutumika kama usafiri ndani ya Earth Nation. Na baadaye ndo tunamwona Prince Zuko kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya trailer yetu, na inavyoonekana hapa sasa Prince Zuko pamoja na mjomba wake huyu anaitwa Iroh walikuwa wamekamatwa na Earth Nation. Na vile vile pia kuna sini hapa kutoka juu, na inavyoonekana sasa ni sini ambayo inaonyesha ile taifa la Northern Water Nation baada ya kushambuliwa na Fire Nation. Na baadaye kabisa tunamwona Katara hapa akiwa na Sokka, na Katara anamwambia Sokka kuwa njia pekee ya kusaidia dunia ni kumtumia Aang aka Avatar. Na kuna sini hapa tunamwona Aang akifanya mchezo mbalimbali kama mtoto mdogo. Kumbuka sasa Aang alikuwa na umri wa miaka 12 ingawa alikuwa amepotea kwa zaidi ya miaka 100. Na pia kuna sini hapa tunakutana na Iroh kwa mara ya kwanza kabisa, na Iroh ni mjomba wake na Prince Zuko, na vile vile ni kaka yake na Fire Lord Ozai. Na inavyoonekana hapa sasa walikuwa ndani ya meli ya Prince Zuko katika misheni yao ya kumtafuta Avatar aka Aang aka Avatar The Last Airbender. Na kwa upande mwingine pia tunapata nafasi ya kuona jeshi la Fire Nation wakiwa katika mavazi yao haya na maski zao. Na kuna sini hapa tunakutana na Prince Zuko akiwa na mjomba wake huyu Iroh wakipigana na watu wa Earth Nation. Na hapa tunafanikiwa kuona kwa mara ya kwanza kabisa Iroh akitumia nguvu zake hizi za kubendi fire. Na pia tunafanikiwa kumuona tena Fire Lord Ozai, na cha kuongezea tu, ingawa Fire Lord Ozai alikuwa na uwezo mkubwa kabisa wa kubendi fire, ile kitu kingine alikuwa na uwezo wa kufanya martial arts. Na vile vile tulipata sini ambayo inaonyesha mpambano kati ya Fire Lord Ozai pamoja na mwanae wa kiume huyu Prince Zuko, na bila shaka ni sini ambayo inaonyesha jinsi gani Prince Zuko alivyopata alama yake hii kuzunguka jicho lake. Yani kwa lugha nyepesi kabisa, hii alama nyekundu katika uso wa Prince Zuko ni alama ambayo imetokana na moto huu ambao ulirushwa na baba yake mzazi aka Fire Lord Ozai.
Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa manunguniko ya Avatar wetu. Kumbuka sasa ingawa majukumu yake ni kusaidia dunia, ila bado alikuwa ni kijana mdogo kabisa wa miaka 12. Yani kwa lugha nyepesi kabisa ya majukumu ya kusaidia dunia hayaendani kabisa na majukumu ya mtoto mdogo wa miaka 12. Ila kwa bahati nzuri sasa, kwa msaada wa Katara, Sokka na mnyama anayepaa hapa, misheni yake ya kusaidia dunia na kuidefeat Fire Nation inaweza kukamilika. Na vile vile pia tunakutana na Momo. Na Momo sasa huyu ni mnyama fulani ambaye pia alikuwa ndani ya timu Avatar na ni mnyama ambaye anatoka katika taifa hili la watu ambao wanafanya airbending. Na baadaye pia tunakutana na June. Na June sasa katika ulimwengu wa movie au TV show za Avatar alikuwa ni bounty hunter ambaye pia alimsaidia Katara pamoja na Sokka kumtafuta Avatar. Na vile vile pia tunakutana na Dark Spirit. Na Dark Spirit sasa katika ulimwengu wa movie za Avatar ni kama roho nyeusi au roho fulani vichafu kutoka kuzimu au kutoka katika ulimwengu wa giza. Na vile vile pia tunakutana na Fire Lord Zao. Na Fire Lord Zao sasa ni mmoja wa makamanda kutoka ndani ya Fire Nation. Na vile vile pia tuna mapambano mengi sana kati ya Avatar pamoja na wanajeshi hao kutoka Fire Nation, na inavyoonekana hapa sasa kuko katika daraja fulani hivi ambalo linafanana sana na Great Wall of China. Na vile vile pia tunakutana na Mfalme Bumi. Na Mfalme Bumi sasa huyu alikuwa ni master katika earthbending, na vile vile alikuwa ni rafiki wa Aang miaka 100 iliyopita, na ni rafiki pekee wa Avatar ambaye alikuwa akiishi. Na kipindi hichi sasa alikuwa ni mzee wa zaidi ya miaka 100 na uchafu. Na kwa upande mwingine pia tunafanikiwa kumuona Katara hapa akifanya waterbending. Na kwa wale washikaji ambao wanapenda movie za Kung Fu au movie za Shaolin, hii waterbending imebezi katika staili ya Kung Fu inaitwa Tai Chi. Na kwa wale wazee wenzangu, nadhani tunaifahamu vizuri movie yetu ya kibabe Jet Li inaitwa Tai Chi Master iliyotoka mnamo mwaka 1993. Na baadaye pia tunakutana na Jet. Na Jet alikuwa ni mmoja wa member wa Freedom Fighters kutoka katika taifa hili la Earth Nation, na baadaye aliamua kujiunga na timu Avatar kumsaidia Aang au Avatar kupambana na ile taifa la Fire Nation. Na pia kuna sini hapa tumuona Prince Zuko akipigana na Avatar aka Aang. Na sini ya mwisho kabisa tunamwona Aang akibadilika kutoka katika state ya kawaida na kuwa katika Avatar state. Yani Avatar state sasa ni state ambayo Aang ana uwezo wa kutumia elementi zote nne hizi ndani ya ulimwengu wa movie ya Avatar au ndani ya ulimwengu wa TV show ya Avatar. Elementi ambazo ni kubend air, kubend water, kubend fire pamoja na kubend earth. Na ni state sasa ambayo hizi tattoo zake ndani ya mwili wake zinakuwa zinatoa mwanga. Na hii state tuliona vizuri katika ile movie ya 2010 pale Aang alipofanikiwa kucontrol maji na kutengeneza tsunami. Na binafsi naisubiria sana hii TV show kutoka Netflix, na nitajaribu kucover episode zote, yani kuanzia episode ya kwanza hadi episode ya 8. Ila vile vile kabla sijaanza kuvunja vunja hii TV show kutoka Netflix, nitajaribu kuvunja vunja ile movie ya Avatar The Last Airbender kutoka mnamo mwaka 2010. Na kwa reviews zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.